Katika ndoa kuna utoaji mwingi. Ndoa yenye utoaji ndio inayo-survive. Utoaji wa kwanza, moyo wako. Kama vile Yesu anatoa kwa kanisa. Angalia, ametoa uhai wake. Amefufuka, bado anatoa. Anasema nawaleteni Roho Mtakatifu, sio? Analeta Roho Mtakatifu, bado anatoa. Ndani ya Roho Mtakatifu anatupa vipawa mbalimbali. Anatupa vipawa mbalimbali, bado anatoa. Maana kila ibada lazima tuombe msamaha wa dhambi, sio? Bado anatoa. Ile kutusamea anatoa pia. Kuruhusu kutusamee. Kwa hiyo katika ndoa kuna utoaji mwingi. Lazima mwanaume unayeoa, you must deliver always. Tumeumbiwa hivyo, to deliver. Spiritually, physically, we must deliver. Lazima tutoe. Ndio asili yetu. Na ndio maana tumepewa mfano wa mtoaji. Kutoa katika kiwango cha sacrifice.